Atapotea Konde atapotea, jembe kati ya gia, chombo hiyo inabebea.
Maoni yamekuwa mingi sana, watu wakimwongelea Harmonize kwamba kipindi ambacho Harmonize anatoka WCB alikuwa amejipanga sana, alikuwa na track list ya ngoma nyingi sana. Ngoma ambayo alitokea nayo baada ya kutoka WCB ni ngoma ya Uno, ngoma ambayo ilifanya poa sana. Ngoma hii historia yake kwamba msanii Diamond Platnumz alitaka kushirikishwa na msanii Harmonize. Harmonize aliweza kukataa na kutoa ngoma kama ngoma ambayo imemtambulisha Harmonize kufanya kazi kama ni personal. Lakini tofauti kabisa na msanii Rayvanny, kama ufahamu ngoma yake ya Pele Pele hadi sasa ina siku ya tatu, lakini cha ajabu na ni jambo la kushangaza, leo Rayvanny wa kushika trending namba 12 siku ya tatu hajaweza kufikisha view milioni 1, yaani ndo kwanza ana 500,000. Wengine wanasema kwamba Rayvanny amekurupuka, hajajiandaa kama alivyotoka msanii Harmonize. Alipaswa kufuata njia za msanii Harmonize ndipo atoke. Mashabiki wa WCB wamemkataa, hadi sasa hana mashabiki zake. Rayvanny anatakiwa afate njia za Harmonize kutafuta mashabiki zake kwa sasa, ili asije kufanya kama ambayo aliyofanya Rich Mavoko. Wewe una comment nini?